Tangu form 1 mimi nilikuwa najishughulisha na ujasiriamali, nilikuwa nafuga. Baada ya kumaliza for advance sasa, nikaanza kujihusisha na uuzaji wa sandals za Kimasai za wadada hizi. Yes, nakumbuka mtaji wangu wa kwanza niliuza simu. Baadaye nikachaguliwa chuo, matokeo yakatoka nikachaguliwa chuo. At the time bado nilikuwa na mzigo mkubwa sana wa sandals za kike. Sasa nikaona embu kwa nini nisiende nazo huko nakoenda? Labda naweza nikapata hata nikauzia hata nyumbani au labda ile part time labda baada ya kutoka vipindi na nini. Kama Ubungo hapo nimepanga sana viatu chini.
Sure.
Hiyo niko first year. Namshukuru Mungu mpaka namaliza chuo kikuu. Sikuwahi kupata shida. Per day nilikuwa siwezi kukosa mteja, niseme uongo. Yaani wateja watatu, wanne, watano per day.
Kwa siku ulikuwa na uwezo kuingiza shilingi 30,000 kama faida.
Yes, that's a minimum amount. Niliwahi kukamatwa na mzigo wa sandals. Nilikuwa nauza hostels. Kwa kweli walishindwa kunielewa na wakachukua ule mzigo.
Teknolojia siku hizi iko juu sana, na kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizingatiwa sana kwa watu wa ndani au nasema wapenzi wa decoration ni masuala mazima ya muonekano wa floor, lakini pia ukienda mapazia yako vipi. Siku hizi hata mtu akitengeneza nyumba yake au akijenga nyumba yake, kuna namna fulani hivi lazima hivyo vitu avizingatie. Umeweka floor iko vipi, inaonekana vipi, mapazia yako yako vipi. Hata kama ukiwa ofisini tu, mtu akifika ofisini cha kwanza atakachokiangalia kuna mapazia aina gani, chini kukoje, muonekano wa ofisi nzima uko vipi. So leo niko na moja kati ya watu muhimu sana ambao wanahakikisha kwamba nyumba yako, ofisi yako au sehemu yako yoyote ya kazi inang'aa kwa namna moja ama nyingine kwenye swala zima la floor na vitu vingine. Naitwa Mr. Mazulia na hii hapa ni BusinessTrip ya Rick Media. Kama kawaida tumekuwa kukutana na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatuelezea kuhusiana na biashara zao, experience, changamoto na vitu vingine ambavyo vinakuwa vina involve kwenye biashara zao. Naitwa Ricky, karibu sana. Zangu, mambo vipi?
Shwari bro.
Uko fresh?
Uko fresh kabisa.
Sogelea mic basi kidogo. Mr. Mazulia.
Naam.
Jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Kevin Urio.
Okay, Kevin Urio.
Yes.
Chaga kabisa, unaijua hela wewe. Okay, fine. Kevin, tuambie kidogo kuhusiana na biashara yako.
Naam. Ndio.
Najua ukisema Mr. Mazulia, mtu anaweza akasema Mazulia tu makapeti kwa Kiingereza tunasema hivyo, si ndio? Inawezekana kuna vitu vingi tunavifanya. Kwa ujumla hiyo taaluma yako ambayo unaifanya, vitu unavyovifanya ni vitu vya aina gani na vinadili na kitu gani zaidi?
Okay. Mimi taaluma yangu inahusiana na floor decoration, yani nasema flooring tunasema.
Okay. Okay.
Na basically niko kwenye carpets, yani carpets ambazo ni kwa maofisi, carpets za majumbani, yes, sehemu za biashara na maeneo mbalimbali, sehemu kumbi za starehe, makanisa, yes.
Okay. Okay. Okay.
Na pia kitu kingine ambacho tunajishughulisha nacho ambacho ni ndani pia ya decoration, tuna curtains, office curtains. Let's say labda mteja labda anapohitaji carpets, na maana lazima atahitaji na pazia. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tuna mapazia, carpets, na carpets zimegawanyika, zipo aina nyingi za carpets. Kuna aina kama tano. Yes. Kuna SPC floor, hizo zinakuwa zinabandikwa kama tiles, interlocking hizo, kuna LVT, kuna all tiles za kawaida sasa ambazo maofisi mengi ya kiserikali, maofisi binafsi, maduka zinakuwa zinatumika. Alafu tuna ile executive ambayo mara nyingi huwa inatumika labda makanisani. Yes, sehemu ambazo ni executive, ofisi kubwa hizi za wakubwa za kiserikali, ofisi za viongozi naweza nikasema. Yes.
Okay. Nataka nifahamu kidogo historia yako kabla ya kuingia kwenye biashara fulani. Kwa kawaida unakuta mtu umepita katika safari fulani ya maisha, si ndio? Au biashara fulani ulishafanya. Nikikuangalia na hiki ambacho nakifanya, sitaki kuamini kwamba ilikuwa ni plan B, ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda. Tuambie kidogo uliingiaje kwenye hii biashara ya flooring ambayo unaisema?
Okay. Mimi nimemaliza, kwanza nianze kwamba mimi ni degree holder, nimemaliza chuo kikuu UDSM, University of Dar es Salaam.
Okay.
Yes, psychology.
Okay.
Yes, Bachelor of Psychology. Baada ya kumaliza chuo nilikaa mtaani kidogo, nimemaliza 2019. Sikuwa na misha ya kufanya. Sasa katika ile kujaribu kutafuta popote ambapo unaweza ukapata Shughuli kidogo ya kuweza kujishikiza hapa mjini, nikajikuta nimedumbukia kwenye uwinga wa masuala ya carpets.
Yeah. Okay.
Nilianza kama winga 2010 na ilikuwa 2020. Nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 3.
Okay.
Fanya uwinga mpaka 2021 mwezi wa kwanza nilifungua kagoli.
Okay.
Yes. Nilifungua goli Kariakoo. Namshukuru Mungu sana, nashukuru pia wateja wangu kwa kweli. Ni muda mdogo sana niliweza kuingia kwenye nani, lakini nilipata kuaminika.
Okay.
Niliaminika sana sana sana. Nilifanya kazi kwa uaminifu, kazi kwa weledi. Yes, na nilijaribu pia na nilikuwa msikivu sana kwa watu ambao wamenitangulia. Yes.
Okay.
Yeah, so mwezi wa pili 2021 nikafungua goli, nikaendelea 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 mpaka sasa hivi tunapoongea. Nina ofisi Kariakoo ambayo ndo nilianza nayo na nimefungua branch nyingine ya mawasiliano.
Okay.
Na mambo mengine mazuri pia yako njiani yanakuja.
Sawa, nikiangalia transformation kutoka chuo kusoma psychology mpaka kuingia kwenye biashara. Wengi tunaamini kwamba mtu anasoma ili mwisho siku aje kuajiriwa, si ndio? Wengi tunaamini hivyo.
Ndiyo.
Haikuwa ndoto yako siku moja kuja kuajiriwa?
Ilikuwa ndoto yangu. Ilikuwa ndoto yangu sana na mimi nilisoma nikiamini kwamba nitakuja kuajiriwa, lakini baadaye sasa kutokana na changamoto ya ajira kama unavyoelewa, nikaona kwa nini labda nisitafute kitu chochote cha kufanya, kwa sababu kusema nisubiri kuajiriwa, sawa, naweza nikaajiriwa, lakini lazima itachukua muda, ni process. Yes.
Ulidili vipi na stress za kutoka chuo ukiwa na imani kwamba nikitoka chuo hapa naenda kuajiriwa, alafu unakuja kushangaa ajira haipo na unaenda kufanya kitu ambacho haukupanga kukifanya? Ulikuwa unaishi maisha gani wakati umemaliza chuo na ajira tayari hakuna?
Sasa kidogo mimi nilivyoanza chuo, mimi nilikuwa ni mjasiriamali tangu nasoma, yani tangu form 1 nadhani.
Na, okay.
Tangu form 1 mimi nilikuwa najishughulisha na ujasiriamali. Nilikuwa nafuga, naenda shule. Mimi nimesoma day. Kwa hiyo nilikuwa na hapana, nimesoma Arusha na Moshi.
Hapa hapa Dar es Salaam au?
Kwa hiyo nilikuwa nafuga, baadaye nikamaliza form 4, form 1 mpaka form 4 nilikuwa nafuga tu, nafuga sungura, nafuga kuku hivyo. Baada ya kumaliza chuo, baada ya kumaliza for advance sasa, nikaanza kujihusisha na uuzaji wa sandals za Kimasai za wadada hizi. Yes, nakumbuka mtaji wangu wa kwanza niliuza simu. Yes, hiyo simu nilinunua nilipomaliza form 4 ile. Kwa nikaenda nayo, sasa baada ya kumaliza advance nikauza ile simu nikapata mtaji wa kwanza. Nikawa na kuzungusha viatu hivyo hivyo kwenye masoko, minada hivyo. Baadaye nikachaguliwa chuo, matokeo yakatoka nikachaguliwa chuo. At the time bado nilikuwa na mzigo mkubwa sana wa sandals za kike. Sasa nikaona embu kwa nini nisiende nazo huko nakoenda? Labda naweza nikapata hata nikauzia hata nyumbani au labda ile part time labda baada ya kutoka vipindi na nini. Kwa hiyo nilivyofika hapa mjini nikiingia vipindi, unajua chuo kidogo kunakuwa kuna interval za vipindi. Unaweza kuna siku una vipindi kabisa, kuna siku kipindi kimoja, labda kipindi cha pili unakaa labda masaa 4 5.
Yeah.
Kwa hiyo muda ule mimi nilikuwa nautumia kujaribu kutafuta customers, kuangalia maeneo napanga chini, kama Ubungo hapo nimepanga sana viatu chini.
Sure.
Hiyo niko first year.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ile ni biashara ambayo niliendelea nayo, nilikuwa natembeza hostels hizi, naenda hostels mbalimbali za vyuo vyote, yani karibu vyuo vyote hapa Dar nilikuwa wananifahamu kwa kuuza sandals. Weekends nakuwa natumia ule muda naenda kwenye vyuo, natembeza sandals, napata pia naomba na mawakala pia watu wengine wanisaidie saidie kuuza na nini. Kwa hiyo na niliishi mtaani mimi, sijabahatika kuishi hostel.
Okay.
Kwa hiyo mtaa nilianza kuujua tangu nasoma.
Hivi ile aibu ya masuala ya chuo kwamba jamani anauza sendo na nini, ulikuwa unamudu vipi? Piskali katika Kevi, tena majina ya Kevi unasema uwaga watu fulani hivi. Au uliamua kujizima data ili maisha mengine yaendelee?
Kwa kweli bro, naweza nikasema ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana. Kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa hata kuna muda na kweli inakuwa labda naamua kujizima data kama unavyosema, sababu najua ninatafuta nini na nataka nini. Na ndo kitu ambacho kwa kinanipa mimi maisha hapa mjini. Apart from boom boom, unajua halitoshi. Sababu nilikuwa nalipa kodi, Nahitaji kuvaa vizuri.
Nyumbani kidogo hali
Na nyumbani kidogo hali sio nzuri. Kwa hiyo changamoto hiyo ilikuwa ipo, lakini nilijaribu kukaa mimi mwenyewe kujitafakari, nikaona sasa hamna namna. Yaani lazima nifanye hivyo ili niweze kutengeneza au kupata kile ninachokitaka. Tulienda hivyo na namshukuru Mungu mpaka namaliza chuo kikuu sikuwahi kupata shida
Kutokana na biashara ambayo unafanya.
kutokana na biashara ndio nafanya.
Na ulikuwa unaishi maisha ambayo pengine anaishi mfanyakazi ukiwa ndani ya chuo.
Yes. Yeah, kwa sababu can you imagine nilikuwa naweza nikaagiza sendo Arusha, labda sendo labda papea nikanunua shilingi 4,000. Nikaja nikauza chuo shilingi 15,000 sendo moja. Na per day nilikuwa siwezi kukosa mteja, niseme uongo. Yaani wateja watatu, wanne, watano per day.
Kwa siku ulikuwa na uwezo kuingiza shilingi 30,000 kama faida.
Yes, that's a minimum amount.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe kwa upande wako wakati uko chuo ulikuwa unaweza kuingiza kiasi gani cha fedha kwa mwezi ukipiga hesabu zako kwa haraka haraka?
Kwa kweli bro, siwezi kusema it's yani actual amount.
Kwa makadirio tu.
Yani kwa makadirio nilikuwa yani labda hadi mwisho wa mwezi tuseme labda, kwa sababu ile biashara nilivyokuwa nafanya nilikuwa nimejiwekea range kwamba naagiza mwezi na kila mwisho wa mwezi lazima niagize mzigo mpya. It's either ule bado upo au umeisha.
Au
Kwa hiyo nilikuwa nafika hadi kuja kuagiza mzigo nikipiga mahesabu pia nilizouza na faida ambayo niko nayo mkononi, ukiachana ile ambayo labda matumizi na nini, nilikuwa na almost mpaka 700,000, 800,000 faida.
faida hiyo.
That's a profit.
Okay.
Yeah. Na ile profit nilikuwa pia naingiza na yenyewe nakuza mtaji.
Kwenye biashara.
Nilikuwa kama nafanya kukuza mtaji. Nafika sehemu naagiza mpaka pea 300 brother.
Okay.
Yes.
Unadhani tunachelewa vipi kwa wanafunzi ambao wako chuo, ambacho pengine kinakuwa ni sababu mtu anasema maisha magumu na nini, ni kwamba watu hawataki kujishughulisha kwa ulivyoona, au tu kuna changamoto kweli zipo?
Changamoto zipo. Ya, nikisema changamoto hamna nitakuwa nadanganya. Changamoto zipo, na changamoto ya kwanza ni mazingira. Nikiongelea mazingira naongelea yani nature ya mtu kwa ujumla na mazingira yaliyomzunguka. Unajua mazingira ya chuo ni mazingira fulani ambayo kwa sisi vijana tunakuwa na ile kufanana, ni tunataka tufanane. Unaelewa?
Na mwanachuo fulani.
Yani unataka uishi maisha fulani ukiwa wanachuo. Kwa hiyo kufanya vitu ambavyo ni extra, yani utaonekana labda unafanya vitu tofauti na wenzako, kidogo inahitaji
Nahitaji moyo.
yes, inahitaji kidogo ujitoe ufahamu niseme. Unaona, mfano naweza kukupa mfano mdogo. Kwa miaka ya karibuni kuna baadhi ya wanachuo labda wengine walikuwa ni wanatengeneza content labda comedies na nini wakiwa chuoni. Nilikuwa najaribu kuangalia kile kitu, ni kitu fulani ambacho kwa kukiangalia unaweza kuona ni kitu kirahisi, lakini ni kitu ambacho ni kigumu sana, especially kwa mtu labda ni mwanafunzi wa chuo na ni mtu ambaye anakutana labda na wanafunzi wenzake, amezungukwa na jamii ambayo ni wanafunzi. Anafanya kitu labda labda unaweza ukasema labda cha kujishusha, cha kushusha.
Kinaonekana kama cha kimieusho.
Yes. Kwa hiyo hivyo.
Ni tukio gani ambalo hauwezi kulisahau wakati unafanya biashara zako ukiwa chuo?
Tukio ambalo siwezi kulisahau, niliwahi kukamatwa. Unajua kipindi cha nyuma alikuwa hawaruhusu biashara kwenye hostels za wanafunzi. Kwa hiyo niliwahi kukamatwa na mzigo wa sandals. Nilikuwa nauza hostels. Nakumbuka ilikuwa ni hostels za Magufuli na wale security. Lakini nilikuwa natembea nazo kwenye begi. Kwa hiyo nani begi wakakuta sandals. Nikajaribu kuorganize nao na nini. Kwa kweli walishindwa kunielewa na wakachukua ule mzigo.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya hasara.
Yeah, yani hiyo siku ilikuwa ni siku ya hasara kwangu.
Okay. Sawa, wana Kevin, turudi kwenye macarpet kidogo. Kila mtu anatamani kuweka zulia kwenye ofisi au nyumbani kwake. Ni mambo gani mtu anapaswa kuzingatia kabla hajaweka zulia la aina fulani kwenye ofisi yake au nyumbani kwake?
Okay. Sasa kwenye issue ya carpet, Kitu cha kuzingatia, unaangalia kwanza na nature ya ofisi yako. Ni ofisi ya nini? Sawa, eh? Unaangalia labda colors. Hicho ni kitu cha msingi sana kwa sababu kwenye mazulia pia kuna color. Kuna mazulia yako ya rangi tofauti tofauti. Kwa kitu cha kuzingatia kwanza ni nature ya ofisi. Unataka kuuza nini? Je, ofisi itakuwa na movement sana? Umeona, eh? Au itakuwa labda ni ofisi ambayo labda watu watakuwa wanaingia wakiwa yani barefoot, labda watumii au wengine viatu labda, umeona, eh? Kwa kuna zulia za design hizo. Umeona? Lakini pia kingine cha kuzingatia zaidi ambacho ni cha msingi sana, ubora. Kwa sababu naweza kuamini ni kwamba kila kitu kinavyotengenezwa kinakuwa kina ubora, yani ubora unatofautiana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi cha kuzingatia unapofanya, yani unaponunua zulia, unapotaka kuweka zulia, hakikisha unaweka zulia lenye ubora na la kuweza kuhimili au kustahimili kwa muda mrefu.
Okay.
Yes.
Kuna mazulia mengine bwana ukiweka unakuta sometimes yanatoa kama harufu yakikaa muda mrefu. Wengine kwenye kufanya usafi labda zulia anaweka maji, anafanya nini. Hivi namna ya utunzaji wa mazulia hii iko vipi kwa upande wako wewe ambaye unafanya hii biashara sasa? Labda mtu ana zulia lake, ametumia mwezi mmoja anashangaa anaanza kutoa harufu. Ni vitu gani mtu akivifanya vinaweza vikapelekea mambo kama haya kwenye mazulia?
Ah, okay. Sasa kwenye mazulia, sio zulia zote zinaweza zikatoa harufu. Na zulia ambayo naamini kwamba au ninavyojua mimi kwa utaalamu wangu, zulia hizi zenye manyoya ambazo zina ni all to all, tunasema all to all, ni zulia ambayo inahitaji uangalizi au inahitaji umakini, kwa sababu zulia ni kitu ambacho kikishawekwa ndani, kutoa wall to wall, ukishaweka ndani kuitoa uianike, in case labda imemwagikiwa maji, labda kimiminika chochote, labda juice, soda na nini, kuitoa ikakauke inakuwa ni changamoto.
Uzoefu wako. Eh.
Kwa hiyo inapomwagikiwa na kitu, kunakuwa kuna zile mashine za kusafishia kama hoovers zile. On time unapomwagikiwa kitu unaweza ukaipitisha pale, au unaweza ukafuta na kitambaa chenye maji. Sawa, eh? Na hiyo inazuia kwanza kwa kile kimiminika pale kuharibu ile zulia, na pia inazuia harufu. Umeelewa, eh?
Okay.
Yes.
Sawa, lakini pia umezungumzia kuhusiana na mapazia. Hivi ni sahihi ukawa nyumbani ukiweka yale mapazia ya kufanya sijui ya ndio nini?
Vertical blinds zile.
Vertical blind, yeah.
Yes.
Yeah. Matumizi yake zaidi ni maofisini au hata nyumbani unaweza kutumia?
Zile mostly huwa zinatumika ofisini.
Ukizikuta mtu kaziweka nyumbani kidogo.
Si hapana.
Eh.
Na mimi pia huwa napenda kuwashauri wateja wangu, kwa sababu mteja anapokuja kwangu huwa namfanyia consultation.
Okay.
Yes, najaribu kumshauri na site visiting, kuangalia eneo lake na nini, ili tunapofanya kazi tunafanya kazi ambayo hata akija labda mtu mwingine akaona ile kazi atafurahia na kuweza kututafuta.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa unasema kwamba wateja huwa unawafanyia consultation kabla. Nataka nifahamu perception gani ambayo wateja huwa wanakuja nayo kwenye ofisi, wanapokuja kununua mapazia au mazulia, ambayo kimsingi kumbadilisha pia inakuwa ni shida sana kuamini katika hiko kitu ambacho umemwambia.
Na okay. Naweza nikasema wateja wengi wanaokuja ofisini huwa wanakuja na ile notion au wanakuja na ile idea, unakuta ameichukua kwa mtu mwingine. Umeona, eh? Lakini yeye anapoenda kuweka ni tofauti na yule mtu. Yaani kwa sababu tunavyoweka kitu, labda zulia tunapoweka, labda tunavyoweka zulia ofisini, sio zulia utakaloweka nyumbani.
Ah.
Yes. Lakini sasa mteja anakuja labda ana idea, labda ameona kwenye duka la mtu, yeye anataka akaweke nyumbani kwake.
Kumbe haitakiwi wakati.
Kumbe ukijaribu kuangalia sasa, hatapata kile kitu kama alichokiona pale kwenye lile duka. Anaweza akaweka, lakini hatapata kile kitu kwamba ile yani muonekano mzuri. Kwa sababu kuna kitu ambacho ni specific ukipewa kwako kinaweza kaonekana vizuri zaidi kwa sababu ni nyumbani. Kuna zulia za manyumbani, kuna zulia za maofisini kama nilivyokuambia. Kwa sasa kumbadilisha Inahitaji utumie nguvu kidogo na utumie pia na zile na evidence videos, labda unaweza kumuonyesha kwamba hii kazi tulifanya, hii tulifanya, iko hivi, unamuona, unaona.
Huo ni mtiti. Wewe hujafikia stage ya kuimport mapazia, eh?
Bado sijafikia, ila soon nahisi mwaka huu.
Kutoka nje.
Yes, huu mwaka hauwezi kuisha, kwenye mwezi wa 10 au mwezi wa 11 tarajie mambo mazuri.
Ndoto za kuajiriwa zimeondoka kabisa. Au una mpango?
Hapana, kwa sasa ndoto za kuajiriwa nimeweka pembeni kidogo.
Kabisa, yani hata mtu aje na ofa sasa hivi, bwana Kevi bana, kuna kiasi fulani, kuna mitatu fulani hapa kila mwezi na kuhitaji ofisini tufanye kazi.
Hapana kwa kweli.
Unahisi uko sehemu safe zaidi kuliko?
Yes, naona mimi hapa yani kwa nilivyoamua, acha nipambanie hichi ambacho nimekianzisha.
Ipi sehemu salama zaidi kwa kijana ambaye katoka chuo, kuajiriwa au kujiajiri? Kwa hiyo ulivyoona mpaka sasa, kwa wanao ambao wameenda kuajiriwa, ukiangalia maisha yao yalivyo sasa na wewe ambaye umechagua kujiajiri.
Hilo sitaweza kuliongelea sana, lakini mi naamini kwamba kila mtu ana malengo na kila mtu ana aina ya maisha anayoyatamani. Ila kwa mimi, kwa upande wangu, naweza nikasema kuajiriwa na kujiajiri, it's better kujiajiri.
Nyumbani sasa hivi wanafurahia kile kitu ambacho nakifanya, au kuna namna walikuwa wanatamani? Maana wazazi huwaga na huruma sana kwamba angeenda kuajiriwa, kazi anayofanya kiumwa itakuwaje na nini. Nyumbani hali iko vipi kwa kazi ambayo unaifanya? Kuamua kuacha vyeti vyako ndani ambavyo walipambana ukasoma, alafu leo hii umeenda kuchagua kujiajiri mwenyewe kwa kuuza makapeti.
Nyumbani yani baada ya kumaliza chuo, kwa kweli walikuwa wananipiga vita sana kwamba tafuta kazi, tafuta kazi, tafuta kazi. Na nilipowapelekea baada ya saa kuwa winga, nikawapelekea proposal kwamba bana, nimepata kitu cha kufanya, lakini nahitaji nipate pesa kidogo, kama inaweza ikawezekana nianzishe cha kwangu ambacho naweza nikakipambania. Kwa kweli hawakulipokea lile swala vizuri na waliona kama sasa napoteza malengo ambayo nilikuwa nao, lakini baadaye nikaona hapana, hem ngoja niangalie, kwa sababu mimi ndo niko sehemu husika, hem ngoja niangalie naweza nikafanya nini.
Okay.
Nikakomaa bro, nimekomaa sana, lakini baadaye sasa wakaja wakawa wanapata taarifa tu sasa kwa watu ambao wananifahamu, ambao tu wako huku niliosoma nao na wengine ambao pia nimetoka nao sehemu moja, kwamba Kevi bana, sasa hivi 1 2 3.
Okay.
Baadaye sasa wakawa wenyewe sasa wakawa wananipigia simu bana, da, hongera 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 hivyo.
Sasa hivi wanakuelewa.
Baada sasa hivi wananielewa.
Okay. Sawa bwana Kevin, mimi nashukuru sana kwa time yako. Tuambie biashara yako inapatikana wapi, social media pia nakupataje mtu anahitaji huduma yako, lakini pia unafanya service kwa nje ya mikoa Dar es Salaam?
Mimi business page yangu inaitwa Mr. Mazulia na mimi ndo CEO mwenyewe Mr.
Wa Mr.
Mazulia.
Mazulia mwenyewe.
Yes. Ambao tupo Kariakoo, Uhuru Street pale, shule ya sekondari ya Benjamini, ofisi namba 115. Pia tunapatikana Ubungo Mawasiliano, stand opposite na geti, stand kabisa pale opposite na geti la kuingilia.
Okay.
Yes. Pia tuna bango Mr.
Sawa bwana, mimi nashukuru.
Mazulia. Yes. Na wakitaka pia kunipata kwa namba za simu ni 07 57 044 22 0.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Najua kuna kitu watu wamejifunza, wale ambao wakienda chuo hawataki kufanya biashara fulani na nini, wanauza sura tu.
Nashukuru sana.
Tusiende kusoma tu peke yake, au sio?
Yeah, of course tujiongeze kwa sababu bana, yeah, na maisha wanasema kwamba ili uweze kufanikiwa inabidi utumie zile changamoto zako kutengeneza fursa.
Ajira zenyewe zimekuwa changamoto. Basi sawa. Thank you a lot bro.
Yeah, thanks bro.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Mr. Mazulia hapa. Kuna mengi tumefahamu kutoka kwake, huduma ambazo anazitoa, lakini pia amekuwa inspiration kwa vijana. Kwa yeye ametoka chuo kikuu, akaamua kuhamia kwenye biashara, na mpaka sasa kama alivyokuwa tu chuo alikuwa anaweza kutengeneza mpaka 700,000 kwa mwezi. Tunaamini kwa sasa atakuwa anatengeneza fedha nyingi sana kuliko ilivyokuwa hapo awali. Pengine hata angeajiriwa asingeweza kupata hiki kiasi cha pesa ambacho nakipata kwa sasa. Mimi naitwa Ricky, bye bye.